Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha Donna Oketch maisha yake yanaendelea, hana shobo na mtu, hana shida na mtu, maisha yanapeta.
Kama kawaida. Kama kawaida. Nachopendea huyu ana roho ya kizungu. Unajua mtu ambaye kidogo ushe kutoka hata nje ya Afrika, akili yako inakuwa kidogo inabadilika. Lakini sisi ambao tuko humu humu,
Ila wewe jamaa, katika watu ambao hamjikubali nawe pia umo.
Hapana, mimi unajua huwa anasema kwa siku zote mtu ambaye kashatoka nje.
Inaonekana wewe huikubali Afrika.
Ndio maana nakwambia hivi, ukienda maisha lazima tukubali. Mtu anaishi Dar es Salaam ni tofauti na mtu anaishi tuchukulie mkoa gani ambao upo ndani ndani, hata Mtwara, mtu anaishi Kigoma, mtu anaishi Songea, Songwe huko ndani, yani ni tofauti kabisa. Yani mtu anaishi Dar anakuwa ana ujanja fulani hivi, yani inawezekana lazima gepo anakuwa amekuzidi. Mtu anaishi kijijini kabisa kule ndani ndani kule ndani kabisa kule Uyole ndani kule Msamvula Chole huko ndani, ni tofauti kabisa na mtu anaishi hata jijini Mwanza pale Rock City katikati, unaona. Kwa hiyo lazima tukubali. Kwa hiyo Vanessa, ati Vanessa tuko na Vanessa katungia sana kwa sababu ni trending story, kila mtu anamwongelea Vanessa, Vanessa. Tupo na Tanasha sisi wa kimataifa. Tanasha kuishi nje ya East Africa na Afrika, Ulaya kule na kusoma shule kule, ana uzungu fulani. Yani ana uzungu, by the way, sio kama ana uzungu fulani, yani yeye ana ko pia ni wazungu. Ko ana ndugu zake manini si wakina binamu ana ni wazungu. Ana ndugu zake kule wengine wazungu, wako wakija hapo hivi mtafutano wazungu tupu, eh? Kwa huenda Diamond angemuoa tungeona wazungu na sisi tungepatia pale wazungu wengine, tungeoa hata kazungu amekuja kumsalimia shemeji kwa ndugu zake na Tanasha, na sisi tukasema hapa na mimi nachota hapa hapa. Lakini Diamond naye akajifanya mambo mengi. Diamond hakuona hata ile sifa ya kwamba mimi niwe na huyu mwanamke nitakuja kuona natembea na wazungu wanakuja. Yaani Diamond si alifikiria si nini, eh? Kwa sababu wengine tunatamani hivyo, uoni furaha kutembea na wazungu afu wanakuheshimu uko pale wewe kama shemeji, yani mimi dada yenu ndo mke wangu yani. Yani mimi kwa shem vipi hapo na yani wazungu wanakuja kutembelea kwa sababu wazungu tushazoea kuona kwenye mbuga za wanyama, wazungu mlima Kilimanjaro wamekuja kwako. Diamond akufikiria mbali akasema kwamba namna gani huyu ni Mkenya tu, kumbe huyu sio Mkenya, ni mzungu. Ana ndugu zake wazungu kule nje Belgium, mko wapi?
Koma nako.
Kwa hiyo ninachosema kwamba Tanasha anapokuwa ni anaonekana ni disminder kwa sababu ya uzungu wake alionao. Yaani hataki shobo nisha block lock. Diamond wa nini? We don't talk talk. Sitaki shobo nisha block. Kwa sasa hivi hataki shobo kabisa, ni mdada ambaye yuko busy na mtoto wake, anafurahi kabisa. Yaani kako poa sana. Kadada aka mimi napenda maisha yake, lifestyle yake iko poa. Hataki shobo by the way, hataki tena kushobokea si Diamond mara si nini, mara
Lakini mwanangu jifunze kukubali Uafrika wako.
Mimi niko proud na Waafrika wangu, lakini nasema tu kwamba mtu ambaye katoka nje ya East Africa akaenda wapi akatembea tembea, anakuwa anajifunza baadhi ya vitu. Ndio maana wazungu wanakwambia una jamaa ana lugha ya kizungu, hataki, hana shobo shobo nini kushobokea ni nini. Lakini sisi Waafrika tukienda sehemu kwa sababu ya
Kwa wazungu waweza wakajiproud kusema, mwanangu una roho ya Kiafrika.
yani wenyewe wanashangaa
Au kusema una roho ya Kiafrika.
mzungu. Yaani mzungu aweza, yani anaonaga sisi kwanza ni vitu sio watu, yani anaonaga tu watu cheap sana. Ndio maana yuko lazi ashangae mti, atoke Ulaya kuja kushangaa, nasikia Afrika kuna mti mrefu. Lakini haji kushangaa eti kuna watu kule, anakushangaa, nasikia kuna jiwe kule kubwa. Ngoja nataka mwezi nikaangalie ile jiwe. Yaani hataki kuangalia kama kuna watu kule, anaangalia nikaangalie wanyama. Yaani hataki kushoboshobo na Afrika sababu anajua kwamba hawa tumewapiga gap, bado wanatamani sisi watu wawe kama sisi. Kwa hiyo siwezi kawa na shobo na watu kama wale. Kwa hiyo Tanasha ana roho ya kizungu hivyo, yani hataki shobo zile ni nini. Ndio maana hata watu kipindi Diamond amenunua maescalade, watu wanashobokea. Tanasha yuko Zari mpaka anaandika nini nini sijui, lakini kama tulivyokubaliana hii rangi nzuri sana.
As you agreed on.
Tanasha yuko busy na maisha kwa sababu yule ni mzungu moja kwa moja. Diamond si alifeli wapi kumweka ndani mtoto yule. Sio kwa tunaongea mambo mengine kabisa. Mzungu anaga shobo, yani bora akashobokea hata mjusi kuliko kushobokea
Kuliko Rolls Royce ya Diamond.
Kushobokea kwa hiyo magari si ya mpya si ni nini. Bwana hii jamani mjusi. Yaani angalia mjusi ile linatamba. Sasa jamani anachukua video kuliko gari ya Diamond ala ala kuandika Instagram si ni nini. Hana shobo hizo mzungu. Tanasha ni mzungu moja kwa moja.
Yupo na Kanjay tu wenyewe wana enjoy maisha, hawana stress nini, wako fresh mno.
Yeah. Bwana, tuangalie hapo video ambayo Tanasha kaweza kuiposti.
The number song.
Another dog.
Really?
Another dog.
Oh, really? Sing the number song then.
Another dog.
One. How do you sing it?
1, 1,
1, 2, 3, 4, 5.
6, 9, 8,
Fish alive.
6,
7, 8, 9, 10.
7, 9, 5,
Can. Why did you let it go?
7, 9, 8, 8,
What? Ow. I'm not a jumping castle, you know? Ow!
8, 8,
That was painful. Say sorry. Say sorry, mommy.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia furaha kama yote.
Wana enjoy kabisa.
No stress kwenye familia.
Anaendelea mtoto anamwambia mama yake kwamba sivyo anahesabu, anamwambia, anajua kiasi kwa anamfundisha kuhesabu. Akamwambia kanaweza kuimba bado kadogo afu kako kana akili.
Bado kadogo sana.
Kwa hiyo yule majinius unaweza kusema kwamba
Ndo unakuja kwa au ndo roho ya kizungu pia hiyo mle.
mtoto Messi ana uzungu kwa ndani, ana chembe ya uzungu, yani utandali kwa mbali sana. Na hasa ataka bora angekaa.
Tunachekeshaga eti akina Sima wanataka kufurahi.
Unajua kazungu tumeokoa. Tumeokoa kazungu. Au kazungu. Sasa kachanga kakapostiki nywele zile. Sema sio mtoto mchanga nywele zinakuwa zote za kizungu.
Watu wakasema mmepigwa.
Wakasema na wameokoa kweli. Walifurahi kwa sababu ikawa bado si kazungu kweli.
Watanzania sasa mmepigwa.
Wakasema kazungu nini? Wakasema ile katakuwa ni kweli. Ilipofika saa 40 sikilizie, katoto kanatoka nje.
Mtoto ka Afrika ketu kabisa.
Kalaia ketu kabisa moja, mtandale moja kabisa, yani mguu wa Mondi nini fresh. Akasema namna gani hapo tumeshapigwa tayari. Nilikuwa nasema mzungu yuko wapi sasa yule mzungu? Wakina Yesu mnafurahia mzungu wetu yuko wapi yule mzungu? Au sio yeye? Lakini ndio hivyo, sisi tunafurahia kwanza ni katoto kaamboka.
Katakuja kwa genius ya katoto.
Katoto kako vizuri sana. Mamake anakalia katika msingi ambao ni ya kujitegemea. Kama Diamond vile alipopambana mpaka kutoboa. Kona kenyewe kanaishi hivyo, mama anakufundisha ni nini vina.
Hivi ni kweli Diamond atumie eti pesa mwanangu?
Hapo sina uhakika. Hapo sina uhakika kwa sababu sijasikia pande yote, na mama mtu hajasema kwamba utumie hela, baba mtu pia hajasema kama atumie hela. Kwa hiyo mimi atakuwa anahudumiwa mtoto kama kawaida.
Kwa wewe unavyoona mazingira.
Wale watoto ni wa kwake. Unajua sasa hivi hata ukiangalia
Alafu Diamond kama akabadilika hivi sidhani kama hata anaweza akaacha kutuma.
anaweza kacha kutuma hela ya ashakuwa mtu mzima.
Yaani kwa kigezo kipi? Hana mwanamke wa kusema labda atamzuia.
Kwamba hana hela. Anayemzuia zuia. Kwa hiyo pesa inatoka kama kawaida, matumizi yanatoa yule mwamba. Sidhani kama anaweza akawa na roho ya kuacha kumtumia Tanasha hela ya matumizi ya mtoto wake.
Sema tu ndo Tanasha hana tena muda tena wa kuanza kuwa karibu na huku.
Hana shobo na kumtafuta tafuta, yani hata ile kumtafutia kwamba eti tuma hela ya mtoto.
Yaani unajua ile kuonesha kwamba yupo karibu nayo hataki. Kwa mfano Diamond amposti picha akaenda kucomment pale hata na tulavulavu.
Kwamba ile familia. Sasa hivi ndio hiyo shobo hazipo. Yaani hata unajua yule mwanamke ambaye ni ana roho ya kizungu, hata kumwambia mume wake tuma pesa ambayo mshaachana naye kwa ajili ya mtoto, anaona kama vile anajishusha, kwa sababu ni wajibu wa mwanaume kumtuma pesa kwa ajili ya mtoto wake. Wewe utakuwa mwanaume uweke na ratiba kwamba nitakuwa natuma pesa 50,000 kwa wiki kwa mtoto wangu. Hiyo ratiba iweke, na sio wewe mimi nikupigie simu kwa tuma hela mtoto, nisikave mimi labda mimi nataka nile pesa zako. Mzungu yeye anafikia hivyo. Huyu anahisi labda mimi na shida na hela zake, si ndio hivyo? Wakati pesa ni ya mtoto wake. Kwa hiyo mzungu anajitoa. Tanasha ameshajitoa kuomba pesa kwa Mondi. Kwa hiyo Diamond ni wajibu wake yeye kutuma pesa bila kuombwa, la sivyo sheria itafuata mkondo wake. Na adhabu yake inawezekana ni vikifungo kulipa pesa vyote kwa pamoja.
Au vyote kwa pamoja.